Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Maulid Ali Maamuma. Karibu sana katika kipindi cha Africa TV imepita hapa. Tutaenda kujua Africa TV imepita hapa ni wapi. Nikionana na wenyeji manake wao watatutajia. Ninachokuomba wewe usiondoke katika TV na wala usibadilishe channel, manake unaweza ukawa uondoki kwenye TV afu ukawa unahamahama, mara umeweka huku mara. Tulia hapa hapa ulipo, ndo sahihi mwafaka, unapata elimu ya kidini. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Karibu sana. Habari kaka, uko poa?
Ah, safi. Ah, niko fresh kabisa.
Nimeambiwa nianze na wewe
Ya,
eh?
leta habari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Ramadhani Abdalla maarufu Boy.
Juma Ramadhani maarufu kama Boy.
Yeah. Walo la ukoo ni hilo hilo.
Wewe sio mwanaume, wewe mvulana
Mimi mwanaume lakini ni mvulana, mvulana ni mwanaume.
eh?
Eh,
Kwani kati ya uvulana na wanaume kinaanza kipi?
kati ya uboi na wanaume na ni wanaume ndo wanaanza.
Ah, ukitoka kwa mwanaume afu taratibu kadri unavyokuwa ndio unakuwa mvulana.
Unaanza ukitoka kwenye wanaume maana unakadiri unavyosogea mbele unakuwa ni mvulana, baada hapo utu uzima, utu uzima, uzee.
Ah, kwa hiyo sasa nimeelewa hatua za ukuaji kwamba unazaliwa mwanaume, ukishakuwa unakuwa mvulana, baadaye unakuwa mzee.
Uvulana, mzee. Ah, utu uzima kwa.
Ah, ukitoka kwenye uvulana unakuwa kwenye utu uzima, alafu unakuwa
Uvulana unaingia utu uzima. Sasa utu uzima unaingia uzee.
sawa. Nimefurahi kulijua hilo. Nafikiri yuko sahihi.
Eh, ipo sahihi.
Yuko sahihi eh? Yuko sahihi mzee wangu.
Yuko sawa.
Sawa sawa. Sasa bwana nani huyu? Bwana Juma, nikikushikia hivi ni sawa?
Yeah. Na
Mimi naongelea kwa hapa.
asante sana.
Ni sawa eh?
Yeah, sawa sawa.
Sasa ndugu yangu, kuna swali mimi linanitatiza. Unajua mimi nipo katika kuitafuta elimu ya dini.
Sawa sawa.
Sasa kuna swali linanitatiza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nataka kujua, unajua mtume wetu Muhammad alikuwa mtu wa hadithi sana. Alikuwa anawapigia sana hadithi wake zake. Sasa kuna mkewe mmoja alikuwa anampigia hadithi nyingi sana. Nataka kumjua huyo aliyekuwa anazifaidi hizo hadithi za Mtume Muhammad. Ni mke wake yupi? Ni nani?
Ah, ni vizuri. Mimi ni kweli ni Muislamu lakini nilikuwa sina elimu ya kutosheleza, ila kwa uelewa na nafikiri ni Aisha ambaye ndo alikuwa kipenzi chake sana.
Nani?
Ni Aisha alikuwa ni kipenzi chake sana. Kwa maana hiyo
Mimi sitaki aliyekuwa kipenzi chake, mimi nataka aliyepigiwa hadithi nyingi na Mtume Muhammad.
ni sawa kwa sababu mimi kama nilivyokuambia sina elimu ya kuendelea au ya ufahamu kwa hapo, ila kwa hadithi ambazo za mahudhurio kwenye masherehe au miazara ya Kiislamu huwa anazungumzia kwa sababu ni Aisha oh, alikuwa mtu wa karibu ama ana mambo mengi sana yeye alikuwa anayafahamu.
Nitarudi kwako, nitarudi kwako. Ndugu yangu, uko poa?
Naam, niko poa vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Vincent.
Vincent.
Naam.
Ah, wewe ulishapitaga pitaga kwenye timu za Tanzania au sio Vincent Abubakar wewe?
Ah, mna mimi sija kupita kwenye timu kama hizo.
Ah.
Eh,
Swali langu umelisikia pale nililoliuliza kwa mvulana.
sijalisikia.
Nimeuliza hivi,
Naam.
ni mke yupi wa mtume ambaye alipigiwa hadithi nyingi sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Tatizo mimi hapo, mimi ni Mkristo.
Ah.
Kwa hiyo swali hilo siwezi nikalijibu.
Ah. Ndugu yangu unaweza ukatusaidia?
Hapo sijui ndio.
Haujui. Na wewe hujui?
Hapa kidogo nimepitiwa pitiwa, lakini nilikuwa naelewa, lakini kwa sasa hivi kidogo kuna mambo fulani hivi.
Ah, au umelisahau nyumbani?
Mna hawezi kusahau nyumbani. Yaani kiufupi yani nimelisahau.
Leo kuja nalo.
Ah.
Kuna ule msemo wanasema siku unayotembea bila nguo ndo unaokutana na wakwe. Kwa hiyo ndo leo yani umeliacha nyumbani jibu hapo mimi ndo nimekuja yani kukuhoji.
Huo msemo upo. Hivyo hivyo. Hujakosea kitu chochote.
Nitarudi. Nitarudi. Salamu alaykum. Kaifa.
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Mau. Mwenzangu Meja.
Meja.
Sawa. Nimetoka kuuliza swali pale kwa yule bwana yeye kajita.
Kwa Bi Aisha.
Eh?
Bi Aisha.
Ah, kumbe swali ulilisikia.
Shasikia.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir. Bwana, jibu tumelipata la uhakika kabisa. Swali kumbe lilishasikika tangu kule. Kwa hiyo nilivyokuja hapa nimeweka maiki tu kwa shemeji hapa. Kaniambia anaitwa Bi Aisha. Asante sana.
Karibu.
Na hilo ndio jibu sahihi.
Karibu.
Sasa hawa vijana wengine wanakwama wapi? Yule ananiambia jibu kaliacha nyumbani.
Inategemeana. Unajua system ya ulimwengu kwa sasa haimvuti kijana kujua dini yake.
Tufanyeje sasa ili wawe wafuatiliaji?
Miaka 10 na darasa la kwanza hutaacha madrasa mpaka ufike nini shule darasa la 7.
Mm.
Kama utamaliza darasa la 7 uko shule za jirani utaendelea pia na madrasa.
Samani kidogo.
Unless umekwenda mbali kwa maana boarding school, umekwenda mkoa mwingine.
Sawa shemeja.
Kwa sasa imekuwa ni kinyume chake.
Niliuliza hivi, mke ambaye alipigiwa hadithi nyingi sana na Mtume Muhammad ni nani?
Mtoto wa nasari, mtoto wa nasari akitoka nasari kwake baada ya kwenda madrasa kuna tusheni.
Bi Aisha.
Atakwenda hivyo mpaka anamaliza chuo.
Nimeuliza tena Maanake ili vijana wengine hawa wawe na elimu ya dini, wawe wanaifuatilia ili hata siku leo na kesho tunapokuja kama hivi tunauliza maswali kama hii, wawe wana majibu bila kuwategemea nyinyi wataalamu.
Kwa muda wa kusoma dini umepokonywa. Hapati huo muda. Tusheni zile. Shule ya msingi alitoka amekwenda asubuhi, ifika jioni, jioni ingia madrasa, anakuta kuna mwalimu au tusheni tena. Kwa kipaumbele kwa sasa ni elimu hii
Nini kifanyike?
ambao wanaita elimu ya dunia. Kimsingi hakuna elimu ya dunia.
Ndiyo.
Elimu zote mbili ni muhimu kwa maisha ya mwanadamu.
Kabisa.
Huwezi kuwa na mwanadamu kamili wakati hujui kushona nguo, hujui ni ile lishe ya aina gani.
Ndio. Yaani tunachelewa. Tulikuwa tunachelewa. Mm.
Sawa? Na hizo zote ni elimu.
Mm.
Kwa elimu zote ni kitu kimoja, itakuwa zisome sambamba.
Mm. Madrasa. Mm.
Sasa hata pale ambapo tunapoweka walimu wa dini kwenye shule za sekondari kwa mfano, au hata za msingi zenyewe, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini walimu wa dini wamejitolea.
Mm. Kabisa.
Serikali kama serikali ambayo imechukua dhima ya kuandaa walimu, hawa walimu madrasa hawaandaliwi, lakini pia hata tunapopeleka shule za msingi hawaajiriwi kule.
Mm. Mm. Mm.
Ni juhudi za mwalimu wale Jumaa au Alhamisi vile achangiwe shilingi 200 200 wanafunzi wenyewe aje afundishe, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Kama mambo yake naye atafanya, kwa sababu unaposema mwalimu akafundishe anakuuzia matatizo yake ili aweze kutumia muda wako kwa faida za.
Mm. Mm. Wengine.
Kwa kama tukitaka tuende vizuri hivyo, basi turudi kule nyuma, watoto waandaliwe vizuri, tusheni hizi. Kwani kwa nini tunahitaji tusheni?
Kwa sababu ya kuboresha kile tulichofundishwa, kijua zaidi.
Kwa shule kule haitoshi, kwa sababu huyu naye kuja kumfundisha kumtaa yeye sema ni mwalimu wa tusheni. Je, wote wameandaliwa?
Hapana.
Kuandaliwa sio?
Mm.
Hiki ni maadili vile vile, kwamba sisi kama Watanzania mtaala wetu wa elimu ni huu, miaka 7 tunataka mtoto aelewe kiwango hiki, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Hatuhitaji tusheni kwa sababu tayari darasa la kwanza mpaka la 7 kuna watu walishakaa chini wakapitia mtaala wake, wakapitia nini ajifunze kwa muda wa miaka 7.
Mm.
Hii ziada ya mtaani huku hatuiamini kwanza, kwa sababu hatujui ni mwalimu nani anamfundisha.
Mm.
Inawezekana mtoto wa darasa la 5 anamfundisha wala 4, wala 4 anamfundisha darasa la 2.
Mm. Mm.
Sisi tutakuwa tunaelewa vizuri.
Mm.
Kwa chanzo kikubwa ni hicho, watoto sasa hivi hawana muda wa kwenda madrasa.
Mm.
Sehemu kubwa inaitwa elimu ya secular mwisho. Ni na mahangaiko ya maisha yalivyo, baba naye yuko kazini, karudi nyumbani amechoka, hana muda wa kukaa na watoto zake, wakakaa wakazungumza mambo ya dini na mambo mengine.
Mm.
Kwa sisi jioni ile, kuanzia jioni ya kuanzia saa 1 mpaka saa 3 mmekonga moto nje pale, mko na baba yako, mko na kaka zenu pale, zinakatwa hadithi mbalimbali za zamani za baba alizoziona au aliyowasikia na yeye.
Mm. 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 Mm.
Mnajifunza tabia za watu wazima mkiwa ni wachanga.
Kabisa.
Ukikuwa na wewe katika mambo 100 unayo 50. Kwa sasa hakuna huo muda. Watu wote wako mpera mpera, mchaka mchaka.
Haya, asante sana.
Karibu sana.
Asante. Sasa kawaida ya Africa TV tunapozungumza na mtu tumemuuliza maswali kajibu vizuri, hatumwachi hivi hivi. Kuna zawadi lazima tumpatie. Kwa hiyo kuna zawadi yako bwana kutoka Africa TV.
Karibu sana.
Bwana, naomba zawadi bwana. Haya, hii mzee wangu, hii ni zawadi kutoka Africa TV, ni kalamu naona.
Lakini hatujui ndani kuna nini, isije ikawa bomu, inabidi uangalie.
Niifungue hapa hapa.
Inabidi uifungue bwana, tuone ni kitu gani. Ni t-shirt, nikushikie hii uivae.
Nisikie bwana. Nivae kabisa hapa hapa.
Kuone bwana unavyopendeza na t-shirt ya Africa TV.
Mwongozo wa maisha.
Viatu.
Hayo ni viatu.
Viatu kashavaa.
Acha.
Bwana, ni zawadi nzuri na ina maandishi mazuri, mwongozo wa maisha.
Wa maisha.
Sasa na wewe umeenda kuuliza swali moja tu.
Niulize.
Mwongozo wa maisha kwa mtazamo upi? Mtazamo wa sasa wa hii elimu tuliyosema ya kisasa secular, au mtazamo wa dini, au ni combination sasa?
Mimi swali langu nililokuuliza limelenga wapi?
Wewe ulikuwa ni swala la kidini.
Basi huu mwongozo wa maisha katika upande
Katika upande wa kidini. Nashukuru sana.
Asante sana.
Ningekuwa nina mamlaka juu ya mambo fulani, si ndio? Ningeliwekeza sana kwenye dini. Tukiwa na watu wanaoheshimu misingi yao ya dini.
Ndio.
Bila kujali ni sehemu gani. Wangekuwa na polisi ndani ya moyo yao. Kwa kila mmoja angelinda maslahi ya mwenzake. Kwa sababu gani? Askari anayemlinda asifanye uovu ni Mungu ambaye anatembea naye moyoni. Kwa sababu askari wa macho ya nyama haya hawako kila eneo.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Kwa ni rahisi mtu kujificha kwa sababu hana mwongozo wa maisha, kama t-shirt ilivyoandikwa, hana mwongozo wa maisha katika maisha yake siku zote, sio? Kwenye giza atakaba.
Kabisa.
Sehemu ya uficho atakaba, lakini akiwa na Mungu moyoni mwake hatakaba. Kwa sababu gani? Mungu wake yuko naye sehemu yote ile.
Shukrani sana, maneno uliyoyaongea ni mazuri na yenye busara na yenye kuelimisha wengi. Hapa unielimishi mimi tu, unaenda kuelimisha mpaka watazamaji wanaofuatilia hiki kipindi. Kwa hiyo nikushukuru sana, hata zawadi ulizozipata hazistahili kwa kile ambacho umetupatia. Mimi nikushukuru.
Mimi niwashukuruni pia zaidi kwa sababu mkipita kama hivi mtajifunza mambo mengi.
Ndio.
Kwa sababu ni rahisi mtu kukaa sehemu ukajiangalia wewe ukajua na wenzangu wote wako hivyo.
Kumbe ni tofauti.
Ukipita kama hivi utakuta kuna tofauti fulani. Tofauti na changamoto mkazifanyie kazi.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi cha Africa TV imepita hapa. Namaliza na shemeje bwana hapa. Asante na wakati mwingine. Bye bye.
Karibuni sana. Bye bye.